Two of us, three of us, mimi, Mheshimiwa Penn, Mheshimiwa Joash Nyamoko, tulimwambia bana, tuko na madeni mingi huko nyumbani hatujamaliza. Na kulikuwa na hii deni kubwa sana hii ya hii kanisa hili. Tukasema huko ndio utamalizia. Na hata tukamwambia hata ukipita kwetu, ukipita kwa Momanyi, ile kitu kubwa kabisa ubebe upeleke kanisa ya Nyamoko. Kwa hivyo leo najua tutafanya kazi. Waziri, one or two things. One, we want to thank our His Excellency the President for allowing you kutembea na kutusalimia namna hii. Kama rais angesema hapana, sitaki mawaziri wangu watembee tembee, haingewezekana yeye akuje hapa. Lakini kwa sababu anapenda rais, anapenda waziri, ndio sababu amekuja hapa. Ya pili, najua waziri, huu ni msimu ambao katika historia ya Kenya tuko na jambo ambalo ni la muhimu sana, jambo la kutengeneza katiba yetu. 80% tulisema ni katiba iko sawa sawa. Na mimi kama wakili, wewe kama wakili, unajua kuna vipengele fulani ambavyo vinahitaji kuangaliwa upya. Na hao wananchi wa Ikonge, wananchi wa kwetu huko Kitutu Masaba, wananchi wa Borabu, West Mugirango na Kenya kwa jumla,